Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.
Kikubwa ni kwamba tunaendelea na maandalizi yetu baada ya kutoka jana Sumbawanga, na leo tumeendelea na mazoezi yetu ambayo kimsingi tunajiandaa na mechi inayokuja dhidi ya Dodoma Jiji, mechi ambayo itachezwa tarehe 9 saa 8 katika uwanja wetu wa Sokoine. Kikubwa ni kwamba tumejiandaa vizuri na baada ya mechi ya juzi kupata pointi moja ugenini dhidi ya Prison, ni mechi ambayo kimsingi tulistahili kupata matokeo, lakini wenzetu walikuja kusawazisha dakika za mwisho. Kwa hiyo tumeangalia sehemu hiyo pia mapungufu yaliyojitokeza katika mechi iliyopita, ambapo kwenye ufungaji pia na kwenye beki. Kwa hiyo sehemu zote tunazifanyia kazi ili kuhakikisha kwamba timu yetu inakaa katika uimara zaidi. Lakini kikubwa ni kwamba tunajiandaa kwa umakini kabisa kuhakikisha kwamba tunapata matokeo katika uwanja wetu wa nyumbani. Ni mechi muhimu sana dhidi ya Dodoma Jiji. Dodoma Jiji wana timu nzuri, wana mwalimu mzuri. Kwa hiyo tunawaheshimu, lakini kikubwa ni kwamba tunajipanga kuhakikisha kwamba tunapata matokeo. Kikubwa kwa wachezaji wageni ambao wamekuja, wameongeza kitu pia, wamekutana na wale waliokuwepo zamani. Kwa hiyo tunachotafuta ni chemical ambayo naamini kwamba itatusaidia kuhakikisha kwamba tunapata matokeo na kufanya vizuri na kujinasua katika nafasi ambayo tuliopo. Kikubwa ni umakini wa wachezaji wetu, na umakini ndio maana umeona tunafanya mazoezi ya umakini, kufunga, kuzuia, lakini sehemu zote tunazifanyia kazi. Lakini kikubwa ni kwamba ili upate matokeo lazima wachezaji wako waweze kutumia nafasi. Kwa hiyo kikubwa ambacho bado kilikuwa kinatugharimu mechi hizi tulizocheza ni kupoteza nafasi. Kwa hiyo tukitumia nafasi naamini kwamba tutapata matokeo. Naamini kwa mazoezi na training tunaendelea kuifanya, basi vijana wakishika maelekezo ya benchi la ufundi naamini watafanya vizuri na kuhakikisha kwamba tunapata matokeo. Kimsingi muda wa mazoezi hauathiri kitu chochote, kwa sababu tuko kwenye mazingira ya kwetu, tuko kwenye mazingira ya mkoa wetu na tuko kwenye uwanja wetu. Kwa hiyo uwanja wetu ambao tumezoea kuufanyia mazoezi asubuhi, mchana, jioni. Kwa hiyo kimsingi haiwezi kutuathiri. Tungekuwa tumeenda labda nje ya nchi, hiyo kweli tungeongelea, lakini muda hauwezi kuathiri mchezo. Kwa hiyo kimsingi mazoezi, training yetu tumeifanya, tumemaliza sasa hivi majira ya saa 6, lakini naamini kwamba vijana wako vizuri, wako tayari kwa ajili ya mchezo. Kimsingi mashabiki wasikate tamaa. Wakati ambao tuko kwenye wakati mgumu, tunatakiwa tushikamane kwa nguvu zetu zote kuhakikisha kwamba tunawapa support wachezaji, tunawapa support benchi la ufundi, tunawapa support viongozi na kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri. Naamini bado nguvu yao kama mashabiki wa Mbeya City, mkoa wa Mbeya kwa ujumla, basi wanahitajika sana kuhakikisha kwamba wanawapa support na furahi kwa sababu mechi iliyoisha ya Sumbawanga bado mashabiki wa Mbeya City walijitokeza kwa wingi na kwa wengi katika uwanja. Kwa hiyo tunaomba nguvu walioitumia katika uwanja wa ugenini Sumbawanga basi wajitokeze kwa wingi tarehe 9 kuhakikisha kwamba wanatupa support katika uwanja wetu wa nyumbani.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.